Nyamalo. Ah, usijali, hiyo pesa yako nitakuletea tu. Mm? Hapana, si hivyo. Si hivyo hata.
Hey, babe.
Ebu kidogo nakupigia. Babe, kwani umerudi?
Nimerudi, nimesahau nyundo yangu hapa.
Oh, mimi sasa hata nilikuwa natamani chai. Nikasema wacha nikunyweko chai kidogo nitengeneze after lunch.
Yaani umepika chai tena na tumekula tu hapa sahii.
Si nilikuwa natamani chai, niteremshe ugali.
Unatamani chai unatamani chai, we kazi yako ni kutamani, hujui kutafuta. Unapika chai si watu wakisha kula lunch imetosha. Mbona unapika chai tena?
Yeah. Si mtu anaweza tamani chai akishakula
Asubuhi si ulipika chai kuna sukari. Tena sahii umesha chota sukari imeshaisha. Unajua sukari ni pesa ngapi?
Sasa siwezi tamani chai nikishakula iteremshe ugali.
Kwani nikuulize wewe, lunch tumekula hapa ugali na omena. Tena sahii unapika chai ati unatamani nini?
Si ni dessert, ni kama dessert.
Uko na right ya kutamani chai hapa, uko na right yeyote ya kutamani kitu.
Yawa.
Ulileta hiyo sukari. Ulileta hiyo sukari. Unatamani kupika chai kimara ngapi?
Si chai nimepika tu saa hii.
Ati unateremsha nayo ugali, kwani chai ugali jui mahali kukuwa naenda? Sinaenda kwa tumbo.
Yawa. Sasa zingine pia wewe unasemanga nikutengenezee uji uteremshe nayo kitu.
Wacha kuniletea hiyo mdomo yako. Huwezi kuwa unaharibu vitu hizi, ndio kazi unafanyanga.
Sasa nimeharibu nini?
Hata ni vizuri nilisahau nyundo.
Yawa. Hii ni nusu ya kikombe ndo nimeweka.
Mbona unapika chai na umepikula tu sahihi? Kwani wewe ni daramu? Hii tumbo yako ni daramu.
Sasa daram inaingia hapa aje? Mtu akiunda chai akishakula lunch,
Unaunda chai ya nini na tumekula lunch?
niteremshe nayo chakula.
Na hii jua tu we kazi yako ni kuharibu. Unataka kuharibu nilemewe ndio useme ati nimelemewa na maisha.
Sasa nusu chai na unalemewa aje?
Unataka kuharibu, we ndio wazazi wako waseme ati umelemewa na maisha tini.
Mimi hata sukari sijaeka, hata sukari.
Wacha kuniambia.
Nimetengeneza koko na nikaeka.
Wacha hata kutiweka sukari hiyo umetumia hiyo koko kupika nayo. Hiyo koko unajua imepiga hesabu. Ukishapika asubuhi upike lunch na tena jioni. Unataka the whole day unataka kupika mara nne.
Sasa nikikula kunywa sahii nimesema nitaikunywa jioni pia. Si nishaikunywa?
Nikitoka tu hivi umewakisha koko. Nikitoka tu hivi umewakisha koko. Mkono yako iko tu kwa kiberiti. Hujui vile zinakuja. It is very painful. Na nikikwambia unasema mimi niko na mdomo.
Sasa nimefanya nini sahii?
Mbona unapika chai na tumesha kula?
Nishafanya nini?
Usikii hiyo point. You don't get it.
Nishakula na nimetamani. Mimi siwezi tamani chai, siwezi tamani kitu kwa hii nyumba.
Unatamani kama nani? Unatamani kama nani? Si utamani kama uko na pesa.
Sina tamani kama bibi yako.
Unatamani kama nani?
Mbona unaletanga sukari kama hutaki nikunywe chai basi?
Naleta sukari juu nataka kukunywa. Si ati nakuletea.
Sasa we ukitaka unakunywa, mimi nikitaka nisikunywe.
Wacha kuniletea mdomo, umeniharibia mood na nataka kwenda kibarua. Natoka tu hapa tumekula tu sahi, hata sijafika kwa barabara. Umeshapika chai tena. Why do you cook tea? Why do you cook tea?
Unajua wakati nilikuwa nafanya kazi kwa hii nyumba haukuwa unanipigia nduru hivi.
Wacha kuniletea. Iko wapi hiyo kazi? Si uende kazi, uende kazi utafute kazi.
Si tulisimamishwa?
Si wanawake wanatembea na kahawa huko nje. Wewe unafanya nini hapa?
Unaweza nipea hata hiyo pesa ya kahawa nianze kutembea.
Kwani kahawa ni pesa ngapi? Kwani kahawa ni pesa ngapi? Usae nikaa chini ukaniambia nipatie pesa ya kahawa nitengeneze.
Na wewe si utumie akili yako unianzishe hiyo biashara.
Wacha kuniambia. Na hiyo akili yako wewe utauza kahawa. Wenye ukishaona watu kwa barabara, wana watu wako na gari kwa barabara umesha lazimisha hapo. Nadhani wewe sikujui. Kwani mimi kwa nini siwezi nikakupatia hiyo biashara? Ndio uende uanze kuongea na wanaume huko.
Kama unajua huwezi nipatia biashara nianze, acha kunipigia nduru, sileti kitu kwa meza.
Hakuna mambo na kuleta. What you don't bring anything on the table.
Chai nikitamani chai na sukari iko kwa nyumba nitakunywa.
Uacha kupika, mimi ndio naenda na rules zangu. My house, my rules.
Chukua hiyo sukari na koko uingize kwa hiyo apron yako.
If you don't get it, you get out, go back to your.
Chukua sukari uingize kwa apron uende nayo site.
Kama huwezi fanya vile nataka, you do the do before the do does. Because if you leave the do to do, it will do you bad one day.
Wewe ndo udu the do leo. Chukua sukari uweke na majani, uweka kwa apron uende nayo kazi.
Hakuna mdomo unaniambia. Unapika chai mara mingi alafu nikikwambia ati wewe pia siku hizi uko na mdomo. Unadhani sasa nimekununulia nguo mpya sasa uko na nini?
Mimi nikitamani kitu lazima nikunywe. Nikitamani chai lazima nikunywe.
Kunywa tu, ngoja kunywa tu umalize. Ikisaisha tuone kitu utakunywa. Utakunywa tu hiyo mate yako. Shukuru Mungu aliumba mate. Utakunywa tu hiyo mate yako. Na hii mwili yako ndogo yenye inabeba mate kilogram.
Yaani mimi mwili yangu ni ndogo, nikijaribu kujenga kidogo hivi nduru.
Oh. Hakuna kitu unajenga.
Nikijaribu kujenga hivi nduru.
Mimi nimejenga nyumba huku nje na kulisha nayo, wewe unajenga mwili. Mwili inasaidia wapi? Nani anakulipa ukijenga mwili? Hizi ni mwili za kujengwa. Iko hata na foundation. Hakuna foundation. Huko hata na mwili ya kujengwa. Mimi najenga maploti huko nje na kulisha nayo.
Enda ujenge hiyo plot na sukari.
Wacha kuharibu vitu ati ukiambiwa unaleta excuse ati oh. Na unakula saa hii unapika chai.
Sasa mimi nikitenge, si mtu anakunywa chai akishakula.
Wanakunywa wapi? Mbona mimi sikukunywa? Mbona huku nipikia ni?
Sijua huko Nataka.
Wacha kuniletea mdomo, wacha kuniharibia vitu.
Sasa nikupikie na utaki.
Hii nyumba sio hii sio nini? Hii sio IDP camp.
Nikupikie chai na utaki. IDP sasa IDP watu ndo wanapikiwa chai.
Sasa hii sio IDP, hii sio nyumba ya mheshimiwa yenye iko kwa sukari throughout.
Wewe kama foma anasha kukugonga na simiti, unaniletea hasira zako.
Wacha kuniambia huko. Wewe uliona hiyo simiti?
Ne.
Wewe uliona hiyo simiti? Hiyo simiti si ndio inakuleza. Sasa hii ingekuwa hiyo simiti si ungeparara hapa. Nimekuweka unapaka mafuta ya armisi hapa daily.
Rudi site jameni.
Uso yako inameremeta.
Yawa.
Unaharibu sukari hapa nikikwambia tunaniletea story ya kibarua. Wacha kuniletea mdomo. Mimi sipendi hiyo ujinga yako. Usiwahi pika chai hapa tena kama watu wasakula.
Mimi nikitamani chai napika.
Watu wanapika asubuhi saa 7 na jioni. Ma in fact saa 7 nitatoa kwa hiyo katiba ya hii nyumba.
Kama utaki nipeke bebana na muunga uende nayo.
Wacha kuniletea mdomo. Kaa hapo ongea na simu na hao masista wako wanakupeleka mdomo.
Na siku yenye utarudi hapo pate nimebebwa na Benz nimeenda na nitakuwa nimeenda hivi.
Bebwa, wewe kuna uko hata na akili ya kukaa kwa Benz. Unadhani Benz watu wanakaa tu ndani ndio uharibu zaidi mira. Wewe uko na akili ya kukaa kwa Benz.
Nitakaa huko nyuma.
Labda nipate umebebwa na mkokoteni. Wacha kuniambia nini?
Nitakaa nyuma kwenye hakuna side mirror.
Akili watu wanabebwa na Benz, watu wameenda zule. Uko na nyuma ya kukaa kwa Benz. Kiti ya Benz ni kubwa. Uko na service. You don't have the service.
Watu wameenda shule na ulikuwa unapigia Omolo nduru hapa.
Kwenda huko. Omolo gani? Omolo mwenye anachoma makaa huko Bondo. Ati unadhani ni Omolo mwenye anaimba, kumbe ni Omolo wa kuchoma makaa. Yule sio Omolo wa Oji. Unadhani sasa ulikuwa unanitisia ni Omolo wa nilizajua.
Wacha nikunywe chai na amani jameni.
Wacha kuniletea mdomo. Ukitaka hiyo maneno unataka nitakwambia. Na majirani watasikia. Nimekuleta hapa nikusaidie, nimekuonea huruma. Si ulizawachwa na wanaume wako wanakutaka nyumbani. Na niambia nini? Si ndio maana nikakuleta Nairobi.
Sasa hiyo hasira ukifika nayo kwa site.
Yai pika chai kwa hiyo nyumba. Uache miti nigonge ubaki hapo na hao kinomolo. Nione kama pesa ya makaa itakupeleka mahali. Niletee mdomo mimi.
Yao.